3:36. Mathayo 13:36, neno lasema, kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale mavuno ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchoma motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya toka katika ufalme wake machukizo yote. Kukusanya nini? Machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watang'aa kama jua, utang'aa kuliko jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Naomba umshukuru Mungu kwa sababu machukizo yote yanakusanywa na kuchomwa nini? Moto. Machukizo yote yanakusanywa na kuchomwa moto. Wenye haki watakatifu wanang'aa kuliko nini? Wanang'aa kuliko jua. Basi paza sauti, mwambie ninakushukuru Mungu. Baba, kwa damu yako ninakutukuza na kubariki na kuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asubuhi ya leo tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya neema hii ya ajabu ambayo umeachilia lango la leo. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, ushukuriwe ni wewe unayestahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa ni wakati wa kukusanya machukizo yote yapelekwe katika ziwa la moto, na wenye haki watakatifu sasa ni wakati wao wa kung'aa kuliko jua. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya haya yote ambayo unakwenda kujitendea. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe. Ni Mungu wa ajabu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, asubuhi ya leo tunakushangilia kwa ajili ya nafasi hiyo ya ajabu ambayo umeiachilia kwa damu yako.
Pili 7:7:1, hapo hapo Wakorintho wa pili sawa, kuna Wathesalonike wa kwanza 5:23. Zote zinazungumza kitu kimoja kwamba kuna roho, kuna nafsi, alafu kuna mwili. Okay. Alafu 5 kuna Wakorintho wa kwanza 13:13. Haya, kuna imani, kuna tumaini, alafu kuna upendo. Sawa. Haya, sasa umekwenda zaidi ya 100, umekwenda zaidi ya ngano pevu, uko juu ya mwili ambao unawaza mauti tu, na uko zaidi ya upendo. Sasa kama hata upendo ulikuwa huna, hiyo utafanyaje? Lakini wewe mwenye haki mtakatifu umeenda zaidi ya ngapi? Ya 100. Naomba upaze sauti umwambie Mungu asante. Mistari umeiona hiyo, neno umeliona hilo, sawa? Ni Mathayo 30:13-8, alafu Marko 4:28, Wakorintho wa pili 7:1 ambayo inafanana na Wathesalonike wa kwanza 5:23, alafu Wakorintho wa kwanza 13:13. Umeenda juu ya hapo. Mwambie Mungu asante kwa sauti kubwa kabisa. Baba, kwa damu yako ninakubariki na kutukuza na kuhimidi, ninakusujudia kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe. Sijasikia sauti ya furaha hiyo, haishuti, utaandika. Mwambie Mungu asante Baba, kwa damu yako ninakubariki asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umeendelea kututendea. Baba, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Ni Mungu mtakatifu, unastahili kuabudiwa. Wema wako unatisha asubuhi ya leo. Ninakupenda Mungu mzuri, Mungu wa ajabu, unastahili kuabudiwa. Ni wewe uliyetutendea, ni wewe uliyetufikisha mahali hapo asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya kila anayetenda kwa haki ambaye umempeleka zaidi ya 100, zaidi ya ngano pevu, zaidi ya mwili, zaidi ya upendo. Jina lako libarikiwe. Ni wewe umeyatenda hayo, maana bila wewe ilikuwa haiwezekani. Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenipeleka mahali ambapo ni wewe mwenyewe unaishi mahali hapo. Ninakushangilia kwa kuwa umeyatenda haya kwa damu yako. Shika neno. Jamani, ni hivi, yaani tunataka hatutaki, watakatifu wameenda pale na hakuna anayekuzuia. Sasa naomba ufurahi tu, kwa sababu tunaenda pale kwa msaada wa Mungu mwenyewe. Wewe ulikuwa huwezi, aliyetupeleka hapo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo naomba umwambie Mungu asante kwa nguvu zako zote. Baba, kwa damu yako nakubariki na kutukuza na kuhimidi kwa ajili ya haya ambayo umeyatenda. Ni wewe uliyetupeleka mahali hapo. Baba, nakutukuza na kuhimidi na kusujudia. Onekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo naendelea kuyafunua. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe. Baba, ninakushangilia maana bila wewe ilikuwa haiwezekani. Kwa damu yako. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya zaidi ya 100. Asante kwa ajili ya zaidi ya ngano pevu. Nalibariki jina lako kwa ajili ya zaidi ya mwili. Asante kwa ajili ya zaidi ya upendo. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ni wewe uliyetenda haya. Bila wewe Mungu Baba ilikuwa haiwezekani. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa kuwa umeyafunua yote haya kwa damu yako. Yes. Sasa kama ulielewa vizuri hii 13:36 mpaka 43, uliona kabisa kuna kitu kinaitwa mwisho. Hapa ni zaidi ya nani? Ya mwisho. Maana mwisho ilikuwa ni 100, mwisho ilikuwa ni ngano pevu, mwisho ilikuwa ni mwili, mwisho ilikuwa ni upendo.
Sasa Mungu ametupeleka hapo, yaani ni yeye mwenyewe Mungu Baba. Uitike kwa upendo wako wote. Kwa hiyo leta sadaka yako kwa furaha kubwa, alafu sasa upate utayari wa kuingia hapo. Eh? Upate nini? Tayari wa kuingia hapa. Sasa ili upate utayari, nitakwambia kinachofuata. Sawa? Hapo A utaanza na Mathayo 16:28, 16 mpaka 20. Mamlaka ilikuwa bado iko kwa mwisho. Sasa iko kwa nani? Kwa Mungu Baba. Maana kwa zaidi yake kwa Mungu Baba. Ndio unapokea utayari kwa. Sawa. B katika Wakorintho wa kwanza 15:24, nguvu. Nguvu nayo ilikuwa bado kwa mwisho. Sasa iko kwa nani? Kwa Mungu Baba. Haya, nitakuonyesha mengine ili upate nguvu ya nini? Ya utayari wa kuingia hapa. Kwa hiyo wewe kama umeng'ang'ania mwisho, inabidi uchome hili. Kwa hiyo upate utayari wa kutoka huko sasa. Sijui unanielewa? Kuna anayetaka kuchoma moto hapa?